Kujiuzulu kwake kwa sababu ya labda kashfa ya ufisadi ni jambo jema, kwa sababu kama imesemekana kwamba wewe labda ni mfisadi, nafikiri basi hauna nafasi nyingine ya kutoa labda wenyekiti ama kuwa rais wa shirikisho. Ni jambo ambalo kwa kweli amefanya ungwana kujiuzulu kwake na kupatia labda mtu mwingine nafasi. Lakini kwa sasa nafikiri kitu muhimu zaidi ni kuangazia kwamba Blatter alikuwa ni nani katika ile shirikisho, na sisi kama Afrika tumeweza kusaidika sana, kufaidika. Nikiangalia karibu nchi zote za Afrika zimeweza kufaidi kwa sababu kuna goal projects ambazo zote zimepawa. Kuna artificial turf nyingi ambazo ziko Afrika zimesambazwa. Najua Kenya tumepata Kisumu, tuko na uwanja wa City Stadium pale, ile artificial turf tumepata wakati wa Blatter. Kombe la dunia limechezwa Afrika, bara Afrika mara ya kwanza, na nafikiri ni hiyo samani, nafikiri hiyo ndio sababu kubwa sana ambayo baadhi na hiyo kashfa za yeye kuwa mfisadi, nafikiri waliangazia kwamba nchi ambazo zina ushawishi mkubwa, zina pesa, zingetaka labda kuandaa kombe la dunia wakati wowote wanataka, wako wanafikiria nchi zingine. Na nafikiri nchi kama Britain ambao ni wakoloni wetu walikuwa wanataka sana kuandaa kabumbu ya 2014 ambayo Afrika Kusini walishinda, na kama si ushawishi wa Blatter nafikiri kombe la dunia lingekuja Afrika. Sasa nafikiri tutakuwa na pigo, ameondoka, lakini tusubiri tuone nani atakuja. Kwa maoni yangu, huenda FIFA ikacheza karata nyingine. Huenda basi wakafanya kwamba Issa Hayatou akawa rais wa shirikisho la kabumbu duniani, na hii itakuwa ni, nafikiri itakuwa kampeni ngumu sana kumpata rais wa pili, lakini nafikiri kwa hisia za Waafrika, maana ndio wana kura nyingi, huenda wakamchagua mmoja wao kuongoza FIFA kwa kitu ambacho hakijawahi kufanyika duniani. Na ikiwa hivyo, mimi nitaona itakuwa jambo zuri sana, kwa sababu hakuna mahali sheria imesema kwamba lazima utoke Europa ndio uweze kuiongoza FIFA. Kwa hivyo ni wazo langu tu, wacha tungoje tuone mambo yatakuwa vipi.